Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Daktari ambaye pale ni MD, nilitembea naye wodi moja mpaka nyingine. Nilizunguka wodi zote, kuanzia wodi ya wanawake, ya wanaume, wodi za kawaida, nikaingia private wodi zote, na wagonjwa wote waliokuwa wamelazwa kwa siku ile walikuwa takriban wagonjwa 25. Niliwaona mmoja baada ya mwingine, na nilifurahishwa sana na kwanza hospitali iko katika hali nzuri kiusafi na wodi zake zilivyopangika, na nilivyoangalia, nilivyopita na yule kijana nikakuta pia hata utendaji, hata wagonjwa wanavyowa klaki, wanavyowafanyia management, wanaonekana wako vizuri. Ni vitu vichache sana ambavyo nilishauriana nao, na nilitegemea labda nitakuta labda tu wa kawaida, lakini nilivyoingia mle ndani nilikuta sikuona tofauti wakati niko labda Mwaisela pale Muhimbili au niko Mloganzila, nikaona wagonjwa ndo wale wale, wagonjwa wa pressure, wagonjwa wa matatizo ya ini, wagonjwa wa kisukari, wagonjwa wa stroke, ndo wagonjwa ambao walikuwepo wodini. Kwa hivyo nilifurahia sana kwamba wana manage vizuri, yani washughulikia vizuri wale wagonjwa, madaktari waliokuwepo pale. Na kitu kimoja ambacho nilijifunza katika hospitali, inaonekana pana ushirikiano, na ushirikiano ule ndio ulitupa sisi changamoto la kuweza kuingia pia ndani ya ile hospitali, kwa sababu kama walivyosema wenzangu, unaweza ukataka kufanya kitu sehemu, lakini ukimuona mwenyeji hana hamu ya kufanya kile kitu, unaweza ukarudi nyuma. No, lakini ukiona mwenyeji anakifurahia, sasa na wewe nguvu za kuingia zinakuwa kubwa. Kwa hivyo ndio maana hata madaktari wetu wameweza kuingia hata theater, na tulikagua theater tukakuta theater iko vizuri, operation nyingi tu zinafanyika, na nadhani hata leo kuna operation, baadhi ya operation za akina mama zimefanyika kule ambazo hata kwenye takwimu hazijagusiwa bado. Nadhani kuna operation nyingi zitakuwa zinafanyika. Ushauri wangu kwa siku za mbele zinazokuja, tunaweza kuboresha hii camp. Tunaweza tukaiboresha kama tulivyofanya ushirikiano sasa hivi, lakini tunaweza tukaiboresha zaidi kwamba tunaweza tukawasiliana kabla, na hospitali inaweza kwenye kliniki zake ikachagua wagonjwa aina mbalimbali, na tukajua kuna wagonjwa wangapi ambao wanahitajika na katika maeneo gani, katika fani gani. Tukapanga safari kulingana na kilichokuwepo hospitali. Tutawasiliana na hospitali, labda wao wana uwezo wa kufanya vitu gani, labda theater yao ina uwezo gani. Pengine inawezekana labda kuna mtu wa usingizi, hakuna watu wa usingizi wa kutosha, pengine unaweza kuja na mtu wa usingizi. Tunaweza tukakuta kesi fulani ambazo ziko nyingi, tukatafuta daktari kulingana na kesi ambazo zipo nyingi. Tunaweza tukafanya kwa mtindo mwingine pia. Tunaweza tukafanya kama camp hapa, lakini tukaja na timu mbili. Timu moja ikakaa hospitali ambayo itakuwa na madaktari wa aina zote, na timu moja ikakaa uwanjani. Kwa hivyo kama huku tunafanya kama screening, lakini tukiwaona tunarifaa kule. Kwa sababu hapa kiilivyo hatuwezi kumpima pima mgonjwa hapa. Hapa ni kitu ambacho tunaita kama afya check. Afya check maana yake ni kama unasafiri airport na mizigo yako ukapitisha kwenye ile x-ray, alafu ukaendelea na safari. Mtu akuulizi tena. Lakini sasa ukishakupitisha x-ray, yule jamaa akakwambia fungua begi lako, anaanza kusearch kwa mikono. Sasa mtu ana vitu vyako, anaanza watu wengine wanaanza kuona huyu kumbe kabeba kitu fulani na huyu kabeba kitu fulani. Sasa hapa mwili wa binadamu sio begi. Hapo huwezi kumfungua mtu mbele za watu. Umeona? Kwa hivyo matokeo yake unavumilia vumilia hivyo hivyo na msaidia saidia, lakini nadhani kwa mbeleni tungekuwa na maboresho mazuri zaidi. Aidha tunaweza tukaamua tunafanya tu afya check. Kwa mfano tunapima tu wagonjwa spray, tunapima watu ambao afya check inakusudia mtu ambaye haumwi. Anakuja tu mtu anatembea mzima na nini, anakuja pima pressure, sukari, uzito wake ukoje, unamwambia anaondoka. Lakini sasa mtu akianza kusema mimi naumwa na mguu, naumwa na kichwa, naumwa na nini, hiyo sio afya check tena hiyo. Hiyo ni clinic. Sasa hiyo kwanza inasababisha hamtoona watu wengi, kwa sababu Mtu anapokuelezea magonjwa yake, kwa mfano kama mimi physician, mimi natakiwa nitumie dakika angalau 15 mpaka 30 kumsikiliza mtu mmoja, na naweza nikatumia hata dakika 45. Sasa kama watu ni 1200, sasa sijui tunaweza kumaliza baada ya siku ngapi. Lakini ukisema afya check, mtu anapima pressure, sukari, nini ngapi, mimi naweza nikaona watu hata 300 kwa siku, kwa sababu anapita anaondoka, anapita anaondoka. Kwa hiyo mbeleni nadhani kwa kushirikiana tunaweza tukaboresha ikawa mzuri zaidi. Ingawa tumejitahidi kuweza kuziba ziba mapengo ili tuende huku kule na huku, tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Nadhani siku za mbele ni mawasiliano. Nadhani hili ni liwe zoezi la kudumu, na kwa ushirikiano ambao hospitali wametoa pamoja na viongozi, tupelekee salamu kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pia, na yeye kwa kuruhusu kuingia mkoani, na wewe mwenyewe kuruhusu kutumia ile hospitali, na wafanyakazi wenyewe wanaonekana nao wako tayari. Kama hawako tayari, nadhani zoezi pia lifanyike, hasa kwa siku ya Jumamosi na Jumapili. Mimi najua changamoto lake katika hospitali zetu za serikali, wanakuangalia, mwingine anaona pengine bana wanakuja kutubebesha mizigo hawa, mwingine anaanza kufikiria bana wenzetu tayari wana posho zao, sisi weekend hatuna posho. Kwa hivyo unakuwa na shida kidogo, lakini ukiwaelimisha watu mwisho wanaelewa na wanajitolea hizo siku za Jumamosi, Jumapili. Asanteni sana.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.